Mtoto kwanza.
Ah bro,
Achana.
Unasikia?
bro, ah bro.
Hii pombe unaweza ikunywa, unasikia?
Achana na mtoto kwanza.
Usipige watoto. Ukipiga watoto watarudi kwa mama yake bro.
Usipige watoto. Ona watoto na mtoto analia, usipige mtoto.
Sasa unafaa kubembeleza watu
Warudi kwa mamake kufanya nini? Bloody fucking. Warudi kwa mamake kufanya nini? Mi sina shida na yeye.
Sasa saa hiyo. Sasa hiyo naona hayuko hapa, si ndio? Amebaki na baba mtoto wake mwenye ni last born. Bro, acha nikwambie bro, usizoee kupiga
Aje.
Hawa watoto ndio wewe ndio ulichoose kwenda na wao, unaona?
watoto bro.
Tatiana, Leila.
Ingine ngumu hivyo.
Mnaachilia mtoto wenyewe anaenda?
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi. Leo tumekuja pia kufuatilia ile story ambayo tumefanya sasa hivi. So tunaendelea kufuatilia tufike kwa Chris juu ameenda na watu wake wawili, Leila and Tatiana.
Na Tatiana ya.
So niko na Moha Classic TV hapa, tunadai kufika pale tujue kama ni aje.
Tujue anaweza fanya nini.
Nimeelekezwa kwake ni hapa. So direct unaweza kuja hivyo tuone kwake ni wapi.
Kweli tutampata huko?
Light iko fiti director?
Tunaweza mpata huko kweli?
Hodi? Saseni? Ah, Leila. Tatiana ni nani? Dadi yako wapi? Hebu kuja mtusalimie. Wendo Tatiana? Wendo Leila? Mambo? Dadi yako wapi?
Mbona mtu nini?
Kwa club.
Ako club. Mami hajarudi kutoka ile time. Unajua mali yako sahi? Hebu nisaidie na kiti nikalie.
Wa.
So hayuko sahi.
Hayuko.
Unajua mali yako Leila? Eh? Leila anajua mali babake yako. So what you do? Acha nibaki na huyu. Kuja Tatiana. Unajua mali babake ameenda? Moha.
Acha niende na nini? Tumuende, si ndio? Acha
Director. Director enda na Moha. Director enda na Moha amlete kutoka kwa club tuone itakuwa.
itakuwa aje. So guys, acha tuende tuchukue Chris tuone itakuwa aje. Ako klabu gani? Hii hapa hivi. Wa. Ako hapa. Hebu tumuone. Hi, hey, Chris.
Rada.
Safi, itakuwa aje walai?
Ni mnasema aje?
Umeacha watoto hadi wakuja hadi kwa klabu Chris?
Wanakuja kufanya nini hapa?
Hebu kama tuende hivi nikuonyeshe.
Sikuachia chakula.
Hebu kama nikuonyeshe Chris.
Ni unionyeshe nini?
Tulia tu. Tafadhali, hebu kama nikuonyeshe. Please.
Pombe ni yangu, mimi hukunywa kivyangu, unasikia?
Ngoja nikuonyeshe. Ujue mtoto mwingine ako wapi? Huyu mtoto mwingine anachukuliwa saa hii.
Ako wapi Tatiana?
Twende nikuonyeshe, twende nikuonyeshe. Anachukuliwa.
Hakuna wewe Leila, ako wapi Tati?
Anachukuliwa.
Wewe unaona hawa?
Anachukuliwa, twende hivi nikuonyeshe.
Nini?
Twende hivi nikuonyeshe.
Wapi?
Twende hivi nikuonyeshe. Mtoto mwingine anachukuliwa.
Tati?
Lena umeanza kukunywa. Nini depression ama nini? Chris, pombe hizi saidia.
Cheki. Pombe ni yangu, unasikia?
Sawa, sawa, ina shida.
Mimi hadi naweza kuvaa.
Sawa. Sawa, ina shida. Twende hivi kwanza.
Unaona?
Twende hivi kwanza. Twende hivi kwanza Chris.
Tuende na wapi?
Sawa. Twende chukua mtoto kwanza. Uogope mtoto chukuliwe ukiwa kwa klabu.
Mtoto, hebu nipatie Tatiana.
Twende hivi kwanza nikuonyeshe. Twende nikuonyeshe kwenye yako.
Tati!
Twende nikuonyeshe.
Nipatie mtoto wangu bana.
Twende mtoto bado wako Chris. Mtoto bado wako.
Tatu.
Aje bro?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti na umebeba mtoto wangu.
Mtoto hadi hana shida Chris.
Wewe niambia nini na uko na mtoto wangu?
Hatuna shida bro. Unatokea wapi bro?
Huyu kwanza msogesi.
Mimi nakunywanga pombe yangu, mimi nakulanga
Chris.
Unaweza kaa bro?
pesa yangu.
Hebu kaa Chris.
Pesa ni wewe.
Kwangu nani amefungua?
Hebu kaa kwanza. Si watoto walikuwa
Ah, unaweza funga tu.
Nani amefungua kwangu?
ndani.
Leila funga kwenu.
Nani amefungua? Leila, wewe ndio umewapatia key.
Bana, walikuwa kwa nyumba.
Unaniletea wageni kwangu na uniambii?
Watoto walikuwa ndani. Achana na mtoto.
Eh?
Bro, usipige mtoto, anaweza rudi kwa
Watoto walikuwa ndani.
Leila.
mamake.
Mtoto anaweza rudi kwa mama yake. Si unapenda watoto wako?
Wewe cheki, msijaribu kumpeleka hivyo.
Unapenda watoto? Hey.
Sawa.
Funga na key mpe.
Sawa.
Naweza koroga.
Funga.
Funga na key.
Unasikia?
Key iko wapi?
Tatiana, hii pombe hata unaweza ikunywa, unasikia?
Ah, acha kupea mtoto pombe bro.
Unaweza ikunywa, unasikia?
Achana naye kwanza.
Leila kuja hapa.
Achana mtoto kwanza.
Ah bro,
Achana.
Unasikia?
ah bro.
Hii pombe unaweza ikunywa, unasikia?
Achana na mtoto kwanza.
Usipige watoto. Ukipiga watoto watarudi kwa mama yake bro.
Usipige watoto. Ona watoto na mtoto analia, usipige mtoto.
Sasa unafaa kubembeleza watu wengi.
Warudi kwa mamake kufanya nini? Bloody fucking. Warudi kwa mamake kufanya nini?
Pole pole bro.
Bro.
Tulia, hebu tulia kiasi.
Mamake ako na nini?
Tulia kiasi.
Bro, si ukae tuongee tafadhali, siko ubaya.
Ukae tu chini kidogo tuongee.
Nipakuzie maji hiyo.
Mamake kwani
Ay bro,
Nani director, uko na nini? Tunaweza panguza kitu.
mwaje?
Msaidie nayo.
Umenimwagia pombe bro. Kumbuka.
kunywa kwani si ulambe ulewe?
Shika kitu.
Bloody fucking.
Panguzie tu. Ama acha tu akae.
Kiasi. Sawa, sawa, haina shida.
Kaa vizuri bro, tuongee.
Kaa vizuri.
Kwani nika vizuri sitakaa chini basi. Wewe baba yenyu.
Ay, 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 ay.
Eh? Si ni mimi?
Panguza tu, panguza tu, panguza tu.
Mimi si ndio baba yenyu? Matako nyinyi na
Hebu nyamaza, please.
Bro, acha kutusi watoto.
mnaachilia last born anaenda.
Bro, sikia, sikia bro.
Mbona mnaachilia bro anaenda?
Kuja, kuja Tatiana. Bro, acha nikwambie bro, usizoee kupiga
Aje.
Hawa watoto ndio wewe ndio ulichoose kwenda na wao, unaona?
watoto bro.
Tatiana, Leila.
Ingine ngumu hivyo.
Mnaachilia mtoto wenyu anaenda?
Unajua huyu ni mkubwa, ashakuwa mkubwa sasa.
Leila. Leila.
Ukimwambia hivyo anaweza kasirika na wewe bro.
Anaweza kasirika na aende kwa mama yake, unaona?
Ay, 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 ay. Bro, fanya hivi bro.
Umeona baba yenyu mwingine akona eh?
Bro, acha nikuulize kitu. Vile tumemaliza hiyo story huku, uliamua kuja kunini tena kunywa pombe bro?
Hapana, mimi sipangwingwi. Na mi pombe kunywa daily.
Ni so ni depression ama ni nini? Ama ni tu ni kitu yako.
Hapana bana, mbona unajua mimi nilikuwa najua niko na watoto watatu, huyu na Junior.
Bro, unaweza geuka.
Sasa huyo mwingine imekuwa
Unaweza geuka hivi ndio tuongee vizuri. Hivi ugeuke hivi tuongee.
nigeuke aje? Wewe kwanza wewe naweza kupigia hapa
Juu.
Haina
Ah,
wewe.
shida.
bro, mimi sina shida bro.
Buka, buka.
Mimi sina shida na wewe bro.
Buka.
Kaa tu bro vile ulikuwa umekaa tuongee.
Buka chini kwanza kiasi.
Hapana.
Bro, siko ubaya, kaa tu tuongee.
Mimi najua niko na watoto.
Huu ni wako na huu ni wako.
Huyu ni wangu. Plus na Junior.
Haina shida bro.
But sasa naambiwa Junior si wangu aje.
Pia unapitinga kwa tembea.
Aje.
Bro, si ukae tuongee tafadhali.
Si ungekaa tu chini kidogo hadi kuna place unataka kukimbia, unataka kupea.
Ama nikupee kiti uongee. Nikupee kiti.
Mimi hata naweza kukalia.
Usinikalie bro, wewe ni mzito.
Niambie.
Sasa bro, unajua tukifanya hii show tutokangi tuache kama watu wamekosana. Tunafuatilia, tuna make sure tumewarudisha pamoja. Sasa bro, waona saa hii bibi yako alikuwa anaitwaje?
Anaitwa Madhani.
Sasa naona vile amebaki na Wambua, si ndio?
Aha.
Amesema juu design huko unataka ni kama unataka kumpiga. Sasa saa hii
Mi sina shida na yeye. Ah.
Sasa hiyo naona hayuko hapa, si ndio? Amebaki na baba mtoto wake mwenye ni last born. Si ndio? Sasa umebaki na Tatiana na Leila.
Tatiana na Leila. Aha.
Hebu Leila simama hapa watu wakuone.
Leila ndo huyo.
Huyu ndo Leila.
Tatiana.
Tatiana.
Sasa huyu ndo first born.
Huyu ndo first born alafu.
Leila. Leila, hebu kuja hapa mbele niongee na wewe Leila kidogo.
Kaa hapo hivi Tatiana.
Nikuulize. Mamaka alikuwanga anakaa huku kwenu all the time ama sometimes alikuwa anaenda?
Sometimes alikuwa naenda.
Eh?
Sometimes alikuwa naenda.
So tuseme kwa mfano usiku wakati babaka alikuwanga kazi, yeye alikuwa anatoka na wacha.
Mm.
Alikuwa analala nje anakuja kesho yake.
Eh.
Oh.
Sasa unasikia, unaona saa mimi sina makosa.
Alikuwa anakuja asubuhi yake. Wakati alikuwa anakuja anawaambia aje?
Alikuwa anakuja anatuambia ametoka job.
Ametoka job mamako.
Mm.
Lakini alikuwa anaenda job ukweli ama alikuwa anadanganya?
Sa si watu jui.
Job gani? Kuna job
Hapa mjui.
Mm.
alikuwa anaenda?
Oh. Hebu nikuulize Tatiana.
Hakuna.
Tatiana mambo.
Poa.
Akiwa ni mdogo. Uko na stress saa hii, si ndio? Nini imekupea stress sana?
Kuna stress.
Hauna stress. Hujashtuka vile mamaka ameenda?
Nashtuka.
Umeshtuka? Hebu weka hivi direct nani? Umeshtuka?
Yes.
Una feel aje saa hii? Unataka mamaka arudi?
Mm. Mm.
Si mtoto ako na stress.
Unataka mamako arudi?
Mm.
Unapenda mamako? Na mbona hukuenda na mamako ile time? Ama unapenda babako sana kuliko mamako, si ndio?
Mm.
Sasa nikuulize, vile babako saa hii amekunywa pombe, si ndio?
Mm.
Mtakula nini lunch ama supper?
Mi sijui.
Haujui? Jana si mamako hakuwa, si ndio?
Mm.
Mlikula nini? Babako aliwabaia nini?
Mchele.
Mchele. Mchele na nini?
Harabu.
Mchele na maharagwe. Kumbe Chris wewe kwangi mtu mbaya, unashughulikia watoto wako. Amesema jana uliwabaia.
Mimi lazima nilee watoto wangu, unaona?
Hakuna jua shida ni moja bro.
Ye, kwani nafanyia kazi yenye nafanya, nafanyianga kuku.
Acha nikwambie. Unajua domestic violence haikuangi kitu poa.
Mimi nafanyianga hawa watoto wangu wakule na mifugo zangu zikule.
Sasa bro, unajua kuna kitu moja umefanya hapa ikanishtua. Leo unaweza songa hivi kidogo niongee na babako. Kuna kitu moja umefanya mbaya, unatusi watoto bro. Na tena unawatusi matusi mbaya, of which si kitu poa.
Sasa unajua ni aje? Mi kuna vitu zingine sipendangi. Sasa wakiamua amri ikiwa kwa mama yao ndafanya aje? Ama tuende mama yao.
Mama yao tutamuendea lakini hatutamuendea hivi.
Tuende tukamchukue kwa Yobi.
Shida ni kupigana. Unaona umepigana na Wambua. Unaona?
Tuende nimchukue huko huko.
Sasa ukimchukua huko ni vita ama labda unaweza uawa pale. Unajua huwezi enda kwa mwanaume mwingine hivyo.
So utangoja tu aamue uamuzi wake kivyake, unaona?
Sasa si nimpigie simu basi akuje.
Kwa sure atakuja. Hebu kwanza nikuulize. For the meantime mimi niko sure hatarudi saa hii. Si unaona?
So.
Lakini shonge, unajua vile nimepita hapa nimeongea na huyo chairman wa nyumba kumi. Ameniambia kesho tutakuja na yeye tuwakalishe chini nyinyi watatu, wewe, Wambua na bibi yako. Hapo sasa ndo tutajua ukweli wa mambo kama Wambua alikuwa anakuwa na bibi yako kama hujui, sawa sawa.
Cheki kitu tungefanya, acha nimpigie simu
Hadi ukimpigia kwa saa hii Chris hawezi kuja.
akuje.
Acha nikwambie tu kweli.
Wewe mwenyewe uko na simu yako hapa? Ndio.
Simu yangu sindaichukua hapa nje.
Umeweka kwa loan on items.
Iko pale,
Ina charge.
kuna mahali iko inachajiwa.
Na mbona umetufungia nyumba bro? Si tungeingia tu tukae tupige story.
Kwangu mwingi.
Ah, sawa sawa.
Kwangu mwingi.
So umesikia mtoto anasema anataka mama yake. Tatiana amesema.
Unataka mama yako? Mami, cheki, fanya hivi. Leila, kuja hapa. Hebu fungue nyumba. Ingia kama mtakukaa na mimi. Ingieni mchukue nguo zenyu zote na muende. Na kama mnataka kukaa na mimi, tuendeni mama yenyu.
Hebu niulize swali.
Sawa?
Leila, unataka uchukue nguo zako uende?
Chukua, acha kuwa mkali.
Leila anataka akae na wewe. Acha niulize Tatiana. Tatiana, unataka kuchukua nguo zako uende? Nataka ukae na babako. Bro, nimekwambia watoto nakupenda.
Hao watoto wanakupenda.
Tuende mami ama. Si ndio? Tuende mami. Tuende.
Bro, najua kuenda huku kwa mwanaume mwingine ni shida.
Ni shida. Acha tuende kesho na mkubwa wa nyumba kumi kesho by kesho hivi.
Inaweza leta noma bro.
Mtu wa nyumba kumi sinaweza ita hapa, hata mimi ndo ndamlipa.
Si yako busy, si yako busy. Ako na vitu zingine anaendelea.
Ako busy wapi?
Tumemwambia like kesho.
Wako wengi, hata mi wengine ni manko.
Tumemwambia like kesho bro. So unajua hiyo kesho ngoja ifikie tuone venye itakuwa.
Mimi nashinda kuongea jamani.
Yeah. Lakini Chris unajua ulevi si kitu poa.
Mi pesa yangu mi nakulishanga watu wangu bana.
Unajua hivyo na bado unalea watoto wako.
Pombe mi ndo nataka kukunywa mbaya sana.
Bro.
Sina kunywanga hiyo pombe na nalea watoto. Waulize kama washaikosa kitu kwa nyumba.
Wow.
Kuna kitu mshaikosa? Leila, kuna kitu mshaikosa? Na sasa mshaikosa hata nguo?
Hapana.
Na sasa
Okay, sawa Chris.
kila kitu wanapatanga hadi chakula. Mi ucheza kimimi, mama ndo amenichezea zero.
Na sasa ukikuja ukiwa hivi, nani anawapikianga chakula?
Mi mwenyewe.
So like naona saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 7 inaelekea.
Sasa hapa inaelekea. Ulize huyo kama hakuna mchele kwa nyumba sasa ishapikwa.
Amewapikia mchele?
Eh.
Amewapikia mchele?
Eh.
Ulipika saa ngapi bro? Juu saa hii naona wamekutoka kwa club.
Niliekelea asubuhi. Niliekelea asubuhi. Washakula.
Bado it's like Chris anapenda watoto wake.
Ishakuwa iko ready.
Bro, unaweza settle kidogo tuongee kama hujasimama maybe tusonge hapa kidogo.
Kaa dakika tu moja hivi.
Juu naona umevalia miwani kidogo.
Cheki. Ujaribu kunibanja za uaganisi. Unaona mimi? Mimi utambua familia yangu, unaona? Untatiana un Leila. Sawa?
Utambua familia yangu. Mucheza kimimi.
So, Chris, nilikuwa nataka kukuambia aje?
Tatiana, uko shule? Uko klasi ngapi?
1.
Uko class 1. Inaitwanga class 1 au PP1?
PP1.
Inaitwa?
Niko grade 1.
Grade 1.
Oh.
Oh, nyinyi hamjuangi mambo na class, si ndio? Oi. Haki unahurumia mtoto walai. Mtoto unahurumia sana.
Mucheza kimimi.
Chris, nilikuwa nataka kukuambia aje. Ukipatana na huyu msee, tafadhali. Naona wewe ni mtu wako caring sana.
Unaona wangu?
Acha nikwambie kitu moja. Naona wewe ni mtu caring sana. Usijaribu kuleta tatizo za kupigana ama nini. Unaona, mabibi ni wengi sana hapa hivi nje. Shughulika nao watoto wako kwanza, uwalee tu.
Hapana. No, ni aja nzalishia bibi.
Hao watoto wanakuhitaji sana kwa life. Wanakuhitaji sana, ni wakati sawa wanakuhitaji sana.
Ndio wananitaji, lakini aja nzalishia wife.
Haina shida. Hadi wife anaweza enda na ukuwe na life.
Ati haina shida. Unajua pia enda kuweka kwa hiyo category.
Wa
Mnacheka nini? Ndaweka kwa hiyo category. Kwa hivyo mlikuwa mmeungana mnizalishie wife.
Azi bro. Si hatukuwa tunajuana. Ushaniona mahali? Si jana ndo ilikuwa siku yako ya kwanza kuniona.
Si mimi ndo nimekuona jana.
Sasa
Lakini sasa mbona ai hapana.
Tatiana.
Mimi ampeleki na mtara.
Tatiana.
Mimi ndo ageuza mboga.
Hebu ambia dadie, hebu ambia dadie anyamaze kidogo.
Leila.
Nyamaza kidogo.
Huyu anatuambia nini Leila?
Najua Lila anashtuka. Yeye unajua ashakuwa mtu mkubwa sasa, yaani anashindwa rada ya dadie ni gani.
Hebu ambia dadi anyamaze. Kidogo tu. Mwambie anyamaze.
Hebu ongea na dadie.
Hebu mwambie ni hata kusikiza. Mwambie. Mwambie.
Nani atakusikiza?
Ongea na dadie.
Tati unasema aje?
Nasema nani atakusikiza?
Cheki. Unakubali mtoi aende? Last born. Na unajua hamna kijana mwingine.
Mimi ndo nimwambia aende na yeye.
Unakubali aende na mami?
Si mimi nimwambia aende na yeye.
Na sasa ungemchukua mami.
Ungefanya.
Si ungemkatalia. So aende akakae na Wambua. Tuende tukamwibe. Si ndio? Tuache mama yao huko. Tuchukue mpaka mama. Basi tutaua Wambua na tuchukue bibi na mtoto, si ndio? Sawa. Wambua ni muue.
Hebu achana na stori za kuona bro.
Nisiue Wambua. Nichukue mtoto na mama. Sawa.
Hebu kuja Lila, kuja ongea na babake.
Leo.
Hebu ambia babake kitu.
Leila, kuja hapa. Umekubali hiyo story ama ni uwe Wambua?
Hapana.
Nisimuue. Kwa nini?
Juu ukimuua si utashikwa.
Haina shida. Hamtasumbuka.
Sasa utawashia shida.
Sasa ukishuka bro, nani atakuwa anawalinda hapa?
Cheki. Mimi ndawachia do ya kula.
Na ikiisha.
Ndawachia do kwani nikifungwa si ni miaka kadhaa. Miaka kaa 4 5.
Kwani utawachia pesa ngapi bro hivi?
Na ukiambiwa utakaa huko milele.
Ndakuonyesha mahali nimechimbia pesa yangu kwa nyumba.
Saa hadi ukichimbia si pesa huwa zinaisha.
Ni mingi huwezi maliza hata miaka 10. Ni mingi mtakula mpaka miaka 10 ishe. 10 na ni milioni kadhaa. Nimechimbia katikati ya nyumba. Sawa? Niue.
Hapana.
Ah. Mami mbona?
Ukimuua sima ukienda jela mama ataenda pahali pengine na sisi.
Ah, simtaka na mama.
Aka mtoto anafikiria vizuri. Amesema ukiua wewe mtu mwingine, mamaka atakuja wachukue waende kwingine. Unaona? Anafikiria vizuri sana.
Mami, cheki. Tatiana, Leila. Mimi nishajengea nyumba. Iko pale Athi River. Sawa? Pande ya Katani. Sawa? Nimewajengea shamba niliwabaia. Hapo katikati ya nyumba kuna pesa mtakula miaka kadhaa.
Tufanye hivi bro.
Mami akiwaepa, ishini kivyenyu kama ndafungwa.
Bro, tufanye hivi. Sikia Chris, tufanye hivi. Tulia kwa sasa.
Naona sasa umelewa kidogo na sijaongea kwa ubaya. Acha niende kesho nitakuja. Sasa.
Sasa haina maneno, lakini saa watoto wangu tuingie kwa nyumba basi tutulie, tujue ni aje.
Wewe utaingia tu ndani. Sasa ingieni kwa nyumba, tutakuja kesho. Tutakuja, acha tuangalie vile tutafanya.
Ingia Tatiana.
Wa bro, kutoka wakati mgumu. Sikuijua.
Anyway guys, umeona vile imekuwa mazee. Umekuja hadi kwa Chris. Ni walikuwa anakaa na bibi yako. Unaona ni noma, ameingia na watoto wake pale ndani. Acha tungoje tena kama amekuja. Acha tuone vile itakuwa. Keep on subscribing at Brighton Thee PL.
And the Moha Classic TV.
Yeah, tutajua vile kutakuwa.
And thank you guys for reaching 200 subscribers. Tuzidi kupanda.
Yeah, subscribe to Moha Classic TV for more videos.
Thank you.